TAT Top TZ ni Kipirate Wizi Mnyama, the one and only unstoppable entertainer. Ukiniita microphone wizard pia inakuwa sokese bana. Mchongo mzima ulioniweka hapa hivi hapa A Town City, mitaa fulani vya idara ya maji, ni KMMC 2018 ambapo tunawatembelea baadhi ya washiriki ambao wameshachukua fomu zao za kushiriki KMMC 2018, na ni moja kati ya watu hivi karibuni watamiliki ndinga, watu watamiliki bajaji na watu watamiliki bodaboda zao. Wewe ambaye bana uko na kipaji chako afu umekaa nacho nyumbani, time hii hapa sio time ya kupoteza muda. Jitokeze katika ofisi za Kismaty Media zilizopo Kaloleni, jengo la Furniture Collection jijini Arusha. Pia unaweza ukajitokeza katika radio mbalimbali zilizoko Arusha kama Sunrise, kama Arusha 1 FM, pia baadhi ya studio za music kama Noise Maker Production pamoja na Grand Master Production, ili uweze kujipatia fomu zako za kushiriki. Hapa hivi ni katika moja ya duka ambapo tunasadiki kwamba ndani yupo mmoja kati ya washiriki wa KMMC 2018. TAT twenzetu hivi. Bwana, ni kwema huku?
Kwema.
Usalama upo eh?
Ndio.
Bwana, kwenye ramani zetu zinaonyesha kwamba hapa kuna mmoja kati ya washiriki wa KMMC 2018, au nimekosea nini? Kameramani, hebu chungulia hapo hivi. Ramani si ndo hapa hivi?
Yeah.
Kwa hiyo mshiriki yuko hapa?
Yeah, ni mimi hapa.
Ah, ndo wewe.
Yeah.
Ah, yani nilivyokuona kwanza sijatarajia kwa sababu mdogo mdogo fulani hivi. Umepata wapi ujasiri kwanza wa kushiriki KMMC?
Well, kwanza cha kwanza napenda kuimba. Yeah.
Okay, basi embu kidogo tuambie kwamba unaitwa nani na wewe ni mshiriki namba ngapi?
Naitwa Tatiana, ni mshiriki namba 2.
Ni mshiriki namba 2 wa KMMC.
Yeah.
Okay, basi tunaweza kukaa hapa kwanza tupate shoti nzuri. Cameraman, hapa tunatokea fresh. Basi tutafute shoti nzuri ambayo basi tutaweza kukaa tupige story 1 2 2 3 na mshiriki nambari 2 wa KMMC 2018. Yes, bwana, nishapata location nzuri ya kupiga story 1 2 3 na Tatiana ambaye ni mshiriki namba 2 wa KMMC 2018. So kesi naitwa TAT Top TZ, ni Kipirate Wizi Mnyama na namgeukia sasa ili niweze kumuuliza maswali kama 50 hivi na najua atayajibu kwa ufasaha. Uko tayari kwa kujibu maswali 50?
Yeah, niko tayari.
Bwana, tuambie kwanza nini labda kilikufanya hadi ukajiamini kushiriki KMMC 2018 na ni tamasha ambalo lina ushindani mkubwa sana?
Yeah, kwa sababu cha kwanza napenda kuimba, yeah, alafu muziki ni kitu ambacho nakipenda maisha yangu yote.
Kwa hiyo kipaji tu ndio pekee kilichokufanya ushiriki, sio kwamba unatamani baadhi ya vitu vipate kutoka kwenye lile tamasha.
Hapana. Yaani nataka nionyeshe kipaji changu kwa watu na kipaji na nafaa kuwa mwanamuziki wa kimataifa.
Wewe labda malengo yako mpaka sasa hivi, labda kuna nyimbo ambazo umeshafanya na zimefika sehemu?
Bado kwa nyimbo bado sijafanya.
Ndio.
Yeah.
Una malengo gani labda kwenye maisha yako ya muziki?
Yeah, nataka nifanye muziki na wasanii wengi. Yeah, kama Nandy, Diamond, kila msanii yani.
Kati ya wasanii wote wa Bongo Flava ambao wana trend sasa hivi, msanii gani ambaye anakuinspire zaidi na anakufanya na wewe uzidi kutamani kufanya issue ya muziki?
Well, msanii anayeni inspire ni Diamond.
Wow, do you wish Bwana, Team Kiba tusinune, ni issue tu za changamoto 1 2 3. Huenda mshiriki namba 3 naye akasema Alikiba kwa sababu timu zinabomoa na kujenga, lakini sio kesi. Tunarudi kwa Tatiana, tunapiga naye story 1 2 3 tena, au sio?
Yeah.
Ya, nini unatamani sana kwenye lile tamasha kati ya zile zawadi ambazo zinatolewa? Kwa sababu kuna gari, kuna bajaji, kuna pikipiki pia unaweza, na kuna issue nzima ya management. Kitu gani ambacho unakitamani zaidi ushinde kwenye lile tamasha na kwa nini unatamani kushinda kitu hicho?
Well, nataka nishinde gari.
Majirani wa Tatiana bana, mjiandae kuomba lift hapa kwa sababu amejikoki fresh sana kwa ajili ya kuweza kushinda ndinga. Lakini kwa nini umeamua kuchukua gari na sio labda pikipiki au bajaji?
Cause gari inaweza ikanitimizia mahitaji yangu ambayo nataka kila siku.
Au sio?
Yeah, kuja kazini, kurudi, yeah, vitu kama hivyo.
Ya, tunaona hapa unajihusisha labda na shughuli ya kuuza nguo hapa dukani nini. Kwa nini umeamua kujihusisha na shughuli nyingine na usingejiweka kwenye muziki moja kwa moja ili uweze kukuza kipaji? Yaani uwekeze sasa kwenye muziki, uachane na shughuli nyingine za kimaisha, ufanye sasa muziki kuwa kazi.
Yeah, ndo nasubiri kwanza hiyo issue nifanye. Kwanza hapa nauza nguo vizuri ya duka linaitwa Whitney Collection.
Yeah.
Instagram unaweza kutupata kwa Whitney Collection.
Yeah.
Duka liko chini ya mti maeneo ya Kilombero. Kwa hiyo mnakaribishwa wote, nguo zipo, makeup, viatu, mawigi, kila kitu mnachohitaji mtapata hapa Whitney Collection.
Kwa nini sasa usingeachana na biashara nyingine ufanye kwanza muziki kama ndio biashara yako?
Yeah, ndo nasubiri sasa hiyo issue nifanye tarehe 14 hiyo.
Yeah.
Mungu akinisaidia ndo nitaacha kuuza nguo and then nitaanza na muziki.
Ya, kwa hiyo do you wish kwanza unatafuta hela tuseme ya kuwekeza kwenye mziki?
Yeah, kitu kama hicho.
Okay, basi kwenye issue nzima ya KMMC 2018 kuna washiriki ambao ni wengi. Wewe unahisi labda una kitu gani ambacho ni cha kipekee zaidi kinachokutofautisha wewe na wale wote ambao wanashiriki tamasha hili ili uweze kuwashawishi majaji basi waweze kukupa umiliki halali wa kukabidhi funguo ya Noah?
Well, najua nitashinda na siwezi kukata tamaa, maana najua wengi wapo wanaweza kuwa na kipaji zaidi ya mimi, but mimi najiamini mimi kama mimi nilivyo. Yeah, na hakika nitashinda.
Yeah. Okay. Mi kitu ambacho nataka kujua kutoka kwako ni kwamba kipi ambacho ni tofauti na watu wengine. Tunajua wako wengi, hata washirika ambao tumeshawatembelea, kila mtu anasema ana kipaji cha kuimba, kwa sababu kipaji cha kuimba ndio kitu pekee ambacho kinakupeleka mbali, lakini una nini cha kwako peke yako ambacho unahisi wengine hawana ambacho kinaweza kukufanya uweze kufanya vizuri kwenye tamasha la KMMC?
Well, utofauti ni mkubwa kiasi sana.
Yes.
Yeah.
Kwenye pointi gani labda?
Yani ya kuimba.
Kuimba tunajua unajua, lakini nataka nijue kwamba wewe labda una staili gani, labda huenda labda mtu anaweza, mfano mimi naweza kusema kwamba mimi ni presenter tofauti na mapresenter wengine, kwa sababu mapresenter tupo wengi, lakini mimi naweza kusema ni presenter tofauti kwa sababu labda sauti yangu ni sauti tofauti na mapresenters wengine ambao wanaweza wakaitoa, na pia naweza nikajisifu kwamba labda mimi hapa kama presenter wa KMMC naweza kumuinterview mtu kama wewe vizuri tofauti na mapresenters wengine. Sasa wewe kama una kipi labda ambacho ni tofauti zaidi?
Well, naweza nikasema na sauti ya kitofauti.
Ya, una sauti ya kitofauti.
Yeah.
Bwana, napenda sana anavyojiamini na ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya fresh. Basi kuhusiana na umesema kwamba una vocal la kitofauti, huenda walivyokusikiliza mwanzo hawajakusikia vizuri. Hebu tupe kidogo ile vocal la kitofauti.
Okay. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu nkawa ninywe vidonge, kwa marafiki mashosti ukanidharau, ukanitia uvivu, stress ili niwe mnyonge. Basi.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge.
Hatari sana, umetisha. Mimi mwenyewe umeshanishawishi kwa asilimia fulani kukukabidhi gari, lakini sio kazi yangu, ila ni kazi ya majaji wenyewe wataongea kwamba who is who is, au sio? Bwana, twende kwenye pointi nyingine ambayo inakuwa ni ya msingi sana. Wewe ni kijana na una mishemishe zako hapa mjini, lakini umeamua kuchukua fomu ya kushiriki KMMC, lakini kuna wengine ambao wako nyumbani sasa hivi na bado hawajachukua fomu na wana vipaji vyao vya kuimba, huenda wamevichimbia mfukoni, hawahitaji kuvionyesha kwa watu. Wewe labda una kipi labda ambacho unaweza ukawaambia kwamba wakifanyi na waambie, yani waeleze kuhusu KMMC ili waweze kushawishika basi kuja kuchukua fomu na kuchallenge, au unaogopa kushindwa nini?
Hapana we, hapana. Najiamini ndo maana naongea like.
Ya, okay, basi tupe tuitie watu, tuitie vijana ambao bado hawajaja kuchukua fomu na wana kipaji cha kuimba.
Yeah, mimi nawashauri wajitokeze wakachukue form tarehe 14, kazi ni kwao.
Uogopi kwamba anaweza akaja kuchukua fomu mkali kuliko wewe?
Wala siogopi cause najiamini.
Okay, shout out kwako, umetisha sana na karibu sana kwenye KMMC 2018.
Aya, nashukuru.
Asante sana.
Haya.
Yes, bwana, wananiita TIT Top in TZ, ni Kipirate Wiz, nishafanya yangu, nishapiga mengi sana story na mwanadada, najua ameongea yake kafunguka mengi. Cha msingi na wewe ambaye uko home time hii hapo unaweza ukadondoka katika maeneo ambayo yametajwa kwenye baadhi ya matangazo, kama unatokea labda Ngarenaro huko Matejo, Morombo, chocho zote za A Town tumeshakatisha kule ili kuweza kuhakikisha kwamba basi wote mnapata uwezo wa kushiriki kwenye shindano. Cha msingi fika pale Furniture Collection Kaloleni, floor ya 3 room namba 304, unaweza ukajipatia fomu yako. Pia unaweza ukatembelea baadhi ya studio kama Grandmaster pamoja na Noise Maker Production studio kubwa kama zile, pia form zinapatikana. Pia Radio 5 kwa wale wanangu wa Njiro, pia unaweza ukatembelea Arusha 1 FM kwa wale wanangu wa Morombo, mpaka Mbauda huku mnafika pale Green Valley afu mnanyaka fomu na maeneo kibao kibao ambayo hata siwezi kuyakumbuka, lakini so kesi cha msingi chukua fomu yako, uvimbe kistar hapa mjini. Tunajua ni msanii unatamani kushine hapa town, lakini kivipi sasa? Miliki ndinga uvimbe kistar. KMMC 2018, jitokeze mpango mzima.